Amezindua mpango wa kuwawezesha na kuwainua kiuchumi vijana, wanawake na watu wenye ulemavu katika kaunti hiyo. Faith Bonareri na mengi zaidi ndani ya Mseto wa Kaunti.
Witũ nĩgetha tũgwate ũgeni oke atũgeithie.
Vikundi zaidi ya 50 vya wanawake, vijana na walemavu vimenufaika na mpango wa Tupange Kenya Economy Empowerment unaofadhiliwa na hazina ya NGAAF katika kaunti ya Kirinyaga.
Na mimi nataka niombe kina mama, nikiweza kuleta hiyo pesa kwenye kikundi chenu, mimi naomba mfanye biashara, mfanye table banking, ili next time nikija nipate ya kwamba nyinyi mmeweza kupata pesa zaidi, na niwaletee check nyingine hata ya Hustler Fund na Uwezo, na niwashukuru wana Kirinyaga, manake hawa ni watu ambao wanajitolea.
Kwingineko, viongozi wa makanisa wanaounga mkono makanisa ya Full Gospel Church wametoa wito kwa Wakenya kuvumiliana na kukumbatia amani na kuacha vitendo na maneno yanayoweza kuzuia vurugu hususan ya kisiasa.
Mungu anapenda Kenya na wananchi wa Kenya, ningewazungumzia niseme ya kwamba kila mmoja amdhamini mwenzake na tutunzane kama watu wa nyumba moja. Kunaweza kuwa na tofauti ya maoni ya kisiasa, huyu anaona hivi na yule mwingine anaona vile, lakini mwisho wa siku Kenya ni moja na Kenya ni yetu wote.
Na katika kaunti ya Narok, eneo bunge la Kilgoris, zaidi ya Wamaasai 5,000 kutoka ukoo ya Ilmoitanik wamehitimu na kuwa wazee katika sherehe ya kuhitimu masomo ya rika. Gavana wa eneo hilo amesema kuwa sherehe hiyo iliyojulikana kama Enkipaata ni nguzo muhimu ya utamaduni wa jamii hiyo. Hatimaye wazee katika eneo bunge la Bobosi wamenufaika na bidhaa mbalimbali za msaada wa hisani ya shirika lisilo la serikali la Ahadi Kenya katika juhudi za kutokomeza umaskini. Wazee wenye mahitaji kutoka kijiji hicho walipokea mablanketi miongoni mwa vitu zingine kupitia kwa mradi huo.